Takbir!
Bismillahir Rahmanir Rahim. وعلم آدم الأسماء كلها. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم.
Asante sana Sheikh Abdul Jabbar. Aya ni munasaba Nabii Adam na malaika kwenye barabara ya knowledge, na leo ndiyo mambo yake. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Naomba Sheikh Ali Khamis, naibu kadhi na unayemwakilisha mufti, mdondolee kidogo mheshimiwa hapo hizo aya na haya mambo yalivyokwenda hapo. Sasa hivi ni salamu za Tista. Namuomba makamu mwenyekiti Sheikh Musa Kundecha aje kwa salamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi faddala bani Adama bil ilmi bihaythu ja'alahum khalifatan fil ard. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi alayka ya habibi ya Rasulullah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsan ila yawmiddin. Amin ya rabbil alamin. Wa ba'd.
Al-ikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Nitumie fursa hii kwa niaba ya mwenyekiti mtendaji wa TISTA kuleta salamu rasmi za TISTA, na salamu hizi kwa kiwango kikubwa, pamoja na kuwafikia hadhira, lakini salamu na shukurani hizi zikufikie kwako mgeni wetu rasmi Profesa Dr. Mkenda, hasa kwa hisani kubwa ambayo umekuwa ukiifanyia TISTA katika kupata uwezeshaji wa vitendea kazi muhimu sana katika eneo hili la kitaaluma na hasa eneo la kitabu. Ni jambo la muhimu sana kwa sababu dhana ya kitabu katika Uislamu, hii ndiyo dhana ya mwanzo aliyoanza nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa namna hii kwetu Waislamu, anayekupa kitabu amekupa kitu cha muhimu sana. Ni kama vile walivyosema Wachina, akikuomba mtu samaki mpe ndoano, atapata samaki wengi sana. Kwa hivyo tunaamini kwa kitabu tunayo fursa ya kujua mengi ya muhimu ambayo ndio msingi unaomfanya mwanadamu atofautike na viumbe wengine. Kwa hili nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo. Nimwombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe, akupe nguvu zaidi, lakini pia akupe wasaa wa kufanya haya na mengine zaidi. Basi kwa niaba ya TISTA niwashukuruni katika hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Kadhi unayemwakilisha Mufti wa Tanzania, sasa hivi ni neno la pongezi ambalo tunamuomba Alhaji Mwenda au Sheikh Mwenda, anamwakilisha Katibu Mkuu BAKWATA Alhaji Jabiri Mruma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Kaimu Mufti Sheikh Ali Mberuko na Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania, viongozi mbalimbali, meza kuu, lakini mkurugenzi mkuu wa TETI, niseme tu viongozi kama vile ambavyo wametambulishwa katika utambulisho uliopita, lakini nisimsahau Sheikh Mohamed Muhenga ambaye ni shekhe wa wilaya ya Kinondoni, mwenyeji yuko hapa. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tunao pia kama unavyoona hadhira yetu hapa ni viongozi mbalimbali pia wa baraza, kama unavyoona kina mama kutoka katika jumuiya ya kina mama JUAKITA BAKWATA Taifa, lakini pia viongozi mbalimbali, makatibu ambao wamehudhuria hapa, wenye viti wa baraza katika ngazi mbalimbali, mkoa, wilaya, wako hapa. Lakini pia ndugu yangu Faisal ambaye ni CEO wa TISTA yupo hapa pia, naomba pia tutambue hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekusanyika hapa katika hafla ya makabidhiano ya vitabu vya elimu ya dini ya Kiislamu EDK vya kidato cha sita katika ukumbi wa Mfalme Mohamed wa Sita BAKWATA makao makuu, leo hii tarehe 22 mwezi wa 7 2026. Neno la pongezi. Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, mara zote unapoungana nasi hapa BAKWATA makao makuu kwa hafla kama hii huwa tunakukabidhi risala. Leo hii tuko tofauti kidogo. Badala ya kukuchosha na majibu ya ujumbe unaobebwa na risala zetu, tunaifanya siku hii ya leo kuwa ni siku ya kukupongeza Tunakuomba upokee neno letu la pongezi kwa utendaji wako uliotukuka pamoja na idara ya taasisi zinazoshughulikia elimu chini ya mamlaka yako. Tunatarajia pia pongezi zetu hizi utazifikisha kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ulezi na uwezeshaji wa harakati zote za maboresho ya sera ya elimu na mitaala ili kuendana na dira mpya ya elimu 2550. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lina kila sababu ya kuipongeza serikali, wewe binafsi na viongozi wengine waandamizi wa idara na taasisi za elimu. Moja, kwa uongozi mahiri, weledi na utendaji uliotukuka, kusimamia vyema mchakato wa mageuzi ya elimu nchini, kushirikisha ipasavyo wadau wa elimu, kufanikisha urasimishaji wa elimu ya dini katika ngazi zote za elimu zinazosimamiwa na Kamishna wa Elimu. Tumefurahi na kufarijika baada ya kuona hata mchakato wa urasimishaji wa elimu ya dini ngazi ya elimu ya awali msingi umeshachukua mkondo wake na kwamba tayari muhtasari ya elimu ya dini ya Kiislamu katika ngazi hizo imeshapatiwa ithibati. Kuthamini mchakato wa uandishi wa vitabu vyote vya kiada vya elimu ya dini. Sisi Waislamu wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Mufti na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tunakupongeza na tunaahidi kukupa ushirikiano wa kila hali. Tunaomba Mwenyezi Mungu mtukufu akubariki na kuongeze katika kutekeleza majukumu yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Kundecha, naibu mwenyekiti wa TISTA, na Sheikh Swedi, mwakilishi wa Mufti wa Zanzibar, nafurahi sana kuwa na wewe hapa vile vile leo. Dadangu Shamim Khan, nafurahi sana kukuona hapa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu. Mwalimu Ali Abdul Ali, mkurugenzi wa elimu BAKWATA. Mwalimu Maulid, wewe tumekuja pamoja na mkurugenzi wa TET Dr. Komba, ndugu zangu wote mlioko hapa, asalamu alaykum. Mimi kwa kweli nashukuru kwa kuwakuta wote kwa umati mkubwa hivi. Mimi mwenyewe niliomba sana ratiba hii niwepo kuja vile vile kufanya yale ambayo nilimwahidi Mufti, na nikasema nitajitahidi nije mwenyewe, lakini nilijua ni swala la kukabidhiana, ila naona na wenzangu, ndugu zangu mmekuja kwa wingi, nafurahi na nawashukuru sana kwa kutenga muda kuwa na sisi hapa. Zoezi letu hapa ni dogo na fupi la kukabidhiana kitabu cha mwanafunzi na kiongozi cha mwalimu wa elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha sita. Lakini tunapofanya hivi na tunapokuja kukabidhi hapa ni kama vile kueleza kwa dini zote kwamba serikali kupitia kwenye sera ya elimu na mafunzo imeweka msisitizo sana katika masomo ya dini, na yapo, na serikali inagharamia maandalizi ya vitabu na itaendelea kugharamia juhudi zote za kutoa fursa kwa watoto wetu wanapoenda shule kupata elimu ya dini kulingana na imani, kulingana na maelekezo ya wazazi wao. Ipo katika sera, na sera hii tulipoitengeneza, huwa nasema mara nyingi na nitarudia tena, maelekezo ya rais wetu ilikuwa sera hii, tengenezeni wataalamu, jifunzeni kwa watu wengine, lakini kubwa kuliko yote, wasikilizeni Watanzania. Wasikilizeni Watanzania wote wa aina zote, taasisi za dini zote, na zingatieni mawazo yao. Kwa sera hii ilivyotengenezwa, walikaa wataalamu, Tulijaribu kujifunza, tulipeleka timu hata nje na tulikuta taarifa nyingine za timu zishaenda nje kwenda kusoma, lakini maelekezo ya rais wetu, andikeni kitaalamu, zingatieni utaalamu, lakini juu ya yote wasikilizeni Watanzania na zingatieni wanataka nini. Na Watanzania wa imani zote, Watanzania wa aina zote, wakulima, wafugaji, wafanyakazi, walimu, wanafunzi na kadhalika. Na hilo wakati tunakwenda kumweleza sasa, tuna rasimu tunaomba tuitoe hadharani, aliuliza lakini mlizingatia? Maana nilikuwa nawasikia, na sisi tulifanya makusudi tukawa, kwa sababu alitusisitizia, tulikuwa tunatangaza wakati mwingine mubashara makongamano yetu ya kujadili mageuzi ya elimu. Mimi naomba nimshukuru Mufti na wenzangu wote Waislamu, mlishiriki kwa moyo mmoja mikutano yote, kwa juhudi kubwa mlikuja na mlijaribu kuweka mwelekeo ambao utashabihiana na matakwa na matamanio ya waumini wa dini ya Kiislamu. Na nawashukuru sana, tulikuwa wote karibu muda wote. Hiyo ilikuwa katika sera, katika mitaala kadhalika. Sisi tunaweza tukafundisha mtaala wa fizikia. Huu mtaala wa fizikia utakuwa ni huo huo unafundishwa ukienda Argentina, ukienda Spain, ukienda Saudi Arabia, ukienda Italy, ukienda Jerusalem, fizikia ni ile ile, kemia ni ile ile, lakini maudhui ya dini hayawezi kutoka serikalini. Maudhui ya dini lazima yatoke kwa wanazuoni na viongozi kupitia taasisi zinazofahamika ili yaingie katika vitabu, kwa sababu wazazi hawezi kukubali mtoto wake akafundishwe hata dini yake anayoiamini yeye kama yale anaenda kufundishwa hayakutokana na viongozi, wanazuoni na kuthibitishwa na taasisi ambazo wao wanazikubali. Kwa mitaala hiyo tulifanya hivyo, na mahali ambapo hapakueleweka tulifurahi sana, kwa sababu tulikuwa na fursa siku zote za kukaa na kuongea, na sisi tunafuata maelekezo. Mimi binafsi naamini hivyo, lakini maelekezo ya rais wetu vile vile. Na wakati mwingine ukisema kuna watu wanakereka, lakini ndio ukweli wenyewe. Sasa kisha nielekeza fanya hivi, mimi nikisema hadharani mtu akikereka, si tufanyeje? Nisiseme? Nisiseme? Lazima niseme. Na yeye mwenyewe unamsikia akiongea. Kwa mimi mwenyewe naamini lazima tusikilize, lakini maelekezo yake kwa asikilize. Kwa mahali ambapo pengine kunaonekana kama sintofahamu, na hiyo inatokea kwa sababu lazima kuwe na mawasiliano mara kwa mara ili kila mtu awe na uhakika kinachofanyika, misingi yake ni ipi, mwelekeo wake ni upi. Na watu wakihisi kwamba sio, wakataka kupaza sauti kuwa na uhakika, ni haki yao. Na siku zote tumekaa tumezungumza. Sasa hili nilisema, shukrani zangu za pekee kwa unyenyekevu mkubwa kwa Mufti, na nawashukuru wote viongozi wote ndani ya dini ya Kiislamu wa aina zote. Tulipokaa tukazungumza, wakasema hili swala lazima tulitengeneze likubalike kwa ujumla wake. Na wakasema onana na Mufti atuongoze. Hili nilitumwa na sio tu wote ambao nilikutana nao, ambao wengine walisema sisi hatuna uhakika huku tumeendaje, hivi vitabu maudhui yakoje, sasa tusaidie sisi, Mufti atatukusanya wote. Sasa Mufti kwa kweli tangu mimi niwe waziri nimewasiliana naye kwa heshima kubwa nyumbani kwake, na kwenda pale wakati mwingine namsalimia, mtu rahimu, mtu mkarimu sana. Kwa hiyo nilivyoenda kwake nikamweleza, wengine wote wamesema hivi, akasema hili jukumu talifanya, na alinieleza akasema mimi yeyote tutamhakikisha tunaweka pamoja, tunatengeneza kitu kikubalike. Na ndiyo chimbuko la TISTA. Alihakikisha kila mwenye mawazo wanaingia, yanaunganishwa, tunatengeneza kitu ambacho waumini watakuwa na imani nacho. Baada hapo ndio kitoke. Na sisi kama serikali tukamwahidi, madhali wewe umetusaidia kuleta muunganiko huu, kuhakikisha kila hata mwenye mawazo ya mawazo hayawezi yakalingana, Wewe mwenyewe umesema utatengeneza mkakati kila mtu aridhike na ashiriki vizuri. Na niwaambie sasa, labda sikusema hata siku ile. Mimi baada ya kuongea na Mufti nilipeleka taarifa kwa Rais. Kama Mheshimiwa Rais, tumefika hapa, tumezungumza, tumeongea na Mufti, Mufti ametuambia atatusaidia kutengeneza utaratibu na sisi tumefurahi. Na alishukuru sana. Hasa niseme ukweli. Sasa Rais akinituma kazi na kazi nzuri nisiseme?
Sema.
Kwa sababu kuna watu wanasema mbona kila saa unamtaja? Sasa si ukweli. Mimi nasema yale ya kweli. Kwa hilo ukweli. Kwa hiyo baada ya pale ndio tumeanzisha TISTA na imefanya kazi. Na sisi sasa tukamwambia Mheshimiwa Rais, sisi lazima tusaidie kwa sababu jambo hili ni kubwa, ni muhimu. Tunataka watu wasiogope kupeleka watoto wao shule wakidhani watapewa maudhui ambayo hayakubaliki. Hilo ni muhimu sana. Hata zamani wakati tunapata uhuru, Nyerere alitaifisha shule za dini. Na kama mmeangalia alisema sasa mimi ninachoona ni kwamba nataka Watanzania wapeleke watoto wao shule bila kuwa na wasiwasi kwamba shule kama sio za serikali watahisi hii shule hii. Unaona? Kwa maana hiyo mwelekeo ni huo huo kwamba TISTA inatusaidia kuhakikisha kwamba maudhui yale yanayokwenda ni maudhui yanayokubalika. Kwa hiyo narudia tena, na hili naomba salamu zimfikie Mufti. Tunamshukuru sana kwa jinsi alivyotusaidia. Kwa hiyo vitabu hivi tunavileta ni sehemu ya sisi ahadi yetu kwamba sisi tutasaidia taasisi hii isimame, iimarike. Na hatujamaliza, hatujafika mwisho, hatujafika tamati, bado tutarudi inshallah. Mungu atujalie uzima, tutaendelea kurudi, tutashikana. Sasa mimi niwapongeze vile vile Taasisi ya Elimu Tanzania na Dr. Aneth Komba, simama, kwa sababu na yeye aliniambia na yeye anaamini kazi yake itaenda vizuri, yeye na bodi yake na wajumbe wake, kwamba atakapotoa ushirikiano wa dhati kwa wadau wote na taasisi za dini, hasa taasisi za dini. Kwa hiyo Dr. Komba, uendelee na moyo huo huo. Kwa hiyo na mwenyewe ndo aliniambia tayari vitabu vipo, nikabidhi vipi? Nikasema nakuja mwenyewe kuja kukabidhi hizo baraka, usizichote mwenyewe bwana, na mimi nizipatie mumu. Kwa hilo ndio kubwa ambalo ningependa niliseme. Jingine nataka niseme, sisi tunaomba taasisi za dini ziendelee kutusaidia katika masuala ya elimu. Elimu ya dini sawa, lakini Sheikh Kundecha akasema mtu badala ya kumpa samaki mpe ndoano. Na elimu wahenga walisema ni ufunguo wa maisha. Kwa taasisi za dini zina shule na vyuo. Na siku moja nilipata bahati ya kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali pale Ilala. Tunaombeni tuendelee kuwekeza katika elimu. Sisi na mimi binafsi, hapo patakapobidi tukae, wako watu wadau wako tayari kusaidia na kuchangia. Tuwekeni mkakati, tashirikiana na nyie. Niliwahi kumtuma dada mmoja, nadhani nimemuona hapa, alikuja kwenye mkutano wetu, yule pale amesimama. Nikasema salamu zangu kwa Mufti, siku mkiwa tayari tukajipanga, tukaeni, tukusanye wadau, tuongeze nguvu kuboresha shule na kujenga shule nyingine, na mimi naomba niwepo. Si lazima niwe mgeni rasmi mwenyewe, tunaweza tukatafuta mwingine akawepo, lakini na mimi nitakuwepo. Tutaunga mkono, tutawasaidia. Na sisi kwa upande wetu tutaendelea kutekeleza sera ya elimu na maelekezo ya rais wetu kwamba asiachwe mtoto nyuma katika elimu, asiachwe mtu nyuma, kila mmoja apate fursa za elimu, na tujitahidi tutoe elimu kwa usawa, kwa ubora ule ule, bila kumtenga mtu yoyote. Ndio maana na yeye alivyoingia akawa rais wetu, alifuta ada kidato cha 5 na 6, baadaye akafuta ada ya mitihani, baadaye akasema hivi vyuo vikuu hela zimekuja, we waziri, sasa utajenga tu vyuo vile vile kule kule, utaongeza majengo. Sambazeni kampasi kila sehemu, watu wa aina zote wapate fursa. Lindi, tawi la chuo kikuu cha Dar es Salaam lajengwa kule. Kigoma, tawi la chuo kikuu Muhimbili lajengwa kule. Kwa hiyo tuweze kujenga, kutawanya fursa, kwa sababu ni azma yake kama ilivyokuwa azma ya nchi yetu muda wote, fursa ya elimu imfikie kila mtu, hakuna ubaguzi.
Kuhakikisha kwamba tunatawanya fursa hizo. Kwa hiyo ni ahadi yetu kwa niaba ya serikali kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba haki ya elimu inamfikia kila mtoto wa Kitanzania mahali popote alipo. Juhudi za rais wetu zinakoenda katika maeneo ambayo hajapata kuona tawi la chuo kikuu, kwa mara hii wataziona. Mimi naomba sote tuendelee kumuunga mkono rais wetu kwa ujasiri, bila kuyumba. Ni jambo jema, tumuunge mkono katika juhudi zake hizi, na sisi mkiona tunafanya hivi, tunafanya kazi kwa niaba yake. Maana waziri ni nani? Waziri ni mtu aliyepewa kipande cha shughuli za rais, ndio maana waziri. Yeye akisha hapa, yeye ni waziri wa wizara zote na kila kitu kinamuhusu. Afu anasema sasa, wewe Kundecha njoo utanisaidia katika jambo hili. Anakuandikia, anakuapisha, unafanya kwa niaba yake. Kwa kazi zote hizi na baraka zote, kwanza tumtangulize yeye rais wetu, tumuunge mkono bila kuyumba, bila kuogopa, bila kutetereka, na tumuombee Mwenyezi Mungu ampe afya, aendelee kumpa busara, aendelee kutuongoza, nchi yetu ibaki na umoja, nchi yetu ibaki na amani, na Mungu ambariki sana. Sasa naweza nikaongea sana, maana nimefurahi sana. Naomba niishie hapa, niseme asalamu alaykum ndugu zangu, asanteni sana.
Rasmi umeupiga mwingi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli ambacho mkutano huu na hafla hii ni kwamba utakosa tu yale makofi ya kule kwenye siasa. Hapa kuna dua. Ile dua ile ndiyo makofi yetu sisi. Ile dua ya mwisho haitwi tu ya kufunga, ndiyo nia zetu zote. Mheshimiwa Rais, mgeni wetu rasmi, pale ndiyo mambo yako pale. Kwa hiyo usiseme mbona hakuna makofi. Sisi makofi yale tutakuwekea kwenye dua, utastarehe nayo dua ambayo itakuwa imekuja kusomwa hapa baada ya neno la shukrani. Tunaomba sasa neno la shukrani. Mheshimiwa anayemwakilisha Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Swedi Ali Swedi.
Wa baad, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa mliokuweko meza kuu pamoja na hadhira hii, nimesimama kwa niaba ya Mufti wa Zanzibar, lakini kwa mnasaba huu kwa niaba ya Watanzania Waislamu wote kutoa neno la shukrani. Ni maarufu kwetu maneno yaliyosemwa kwamba man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Kama hukuweza kutathmini ukaipa thamani juhudi aliyofanya binadamu mwenzio ukamwambia asante, shukrani, basi hata shukrani zako kwa Mwenyezi Mungu haziko sawa. Kwa hiyo na sisi tunatoa neno hilo la shukrani kwa serikali yetu tukufu, kwa Mheshimiwa Rais, na tunatoa shukrani hasa kwako wewe Mheshimiwa Waziri kwa jitihada yako ambayo unaionyesha hasa katika suala hili. Tumekutana hapa sasa ni mara ya pili kwa lengo hili hili la kuhakikisha kitabu baada ya kitabu na kikabidhi kwa Waislamu. Tunakushukuru kwa hilo na tunajenga mapenzi kwa serikali yetu, tunajenga mapenzi kwa Wizara ya Elimu, tunajenga mapenzi kwako. Na ndivyo tulivyoelekezwa hivyo. Tuliambiwa tahabu tahabu, maneno mawili, tahabu tahabu, peaneni, alafu katika kupeana mtatengeneza mapenzi. Kwa hiyo sisi tunaupokea, tunashukuru hiyo zawadi na tunajenga mapenzi makubwa kwa rais wetu, tunajenga mapenzi kwa Wizara ya Elimu, Na tunaishukuru sana, inafanya mengi kuhakikisha tunapata utulivu mzuri katika mambo ya elimu. Wizara imetulia. Tukikumbuka mengi mengi yaliyokuwa yanazungumzwa huko nyuma, sasa tuko vizuri. Vyuo vimetulia, mitaala inatulia na somo la dini limetulia. Ofisi zetu hizi za BAKWATA na pale ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, tulikuwa tunapokea malalamiko mengi baada ya kudondoshwa somo la dini katika kuthaminiwa, na tuliyafikisha hayo panapohusika yakapokewa. Kwa hiyo pamoja na haya tunayoshukuru leo, tunalishukuru na lile ambalo tumefanyiwa kazi na sasa hivi hakuna tatizo katika somo la dini. Tunashukuru sana na tunakuombeni kila laheri, mzidi kufanya mambo mazuri kwa ajili ya Watanzania na Mwenyezi Mungu akufungulieni milango ya baraka inshallah.
Mtukufu, kwa rehema zako na utukufu wako, wewe ndio uliumba mbingu na ardhi na ukatupa sisi waja wako ya Rabbil Alamin kwa ajili ya kuja kukutumikia hapa duniani. Ya Rabbil Alamin, umetukusanya hapa katika ukumbi huu kwa lengo na madhumuni ya Rabbi kukabidhiana vitabu muhimu sana vya vijana wetu na wanafunzi wetu na watoto wetu katika somo la dini ya Kiislamu kwa kidato cha sita. Ya Rabbal Alamin, kwa rehema zako tunakuomba ya Rabbi ujalie kitabu hiki kilete mafanikio makubwa sana kwa vizazi vyetu ya Rabbal Alamina, na kwa rehema zako ya Rabbi ujalie vitabu hivi wale ambao wamewezesha kuweza kuchapishwa vitabu hivi kuanzia mwongozo wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia, lakini chini ya usimamizi wa wizara yetu ya elimu akiwa mgeni rasmi ambayo kalisimamia jambo hili, na pamoja na waandishi na kwa kila yule ambaye amechangia katika kufanikisha jambo hili, basi iwe ni katika sadaka yake ambayo mafanikio yake yarejee hapa duniani na kesho akhera, kwa sababu hili ni katika jambo jema ambalo wewe mwenyewe umelihimiza kabisa. Ya Rabbal Alamina, kwa rehema zako ya Rabbi ujalie utubariki sisi ambao tumekusanyika hapa ya Rabbi, na kwa wote ambao kwamba wamechangia jambo hili ya Rabbi, uwabariki katika maisha yao, katika riziki zao, katika majambo yao ya Rabbal Alamin, na utuepushe na mifarakano na hasadi ya Rabbi, na utujalie kila lenye khair na kila lenye futuhi ya Rabbal Alamin. Bihadhihi niyya wa likulli niyyati salihah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.